Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Ule mwaka ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu bwana umeweza kufika ama nini? Niseme tu happy new year kwako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo unakuwa unatokea. Hii ni Public Media, sauti ambayo unasikia kwa mara nyingine. Mungu akiwa ameni bless kuendeleza gurudumu hili. Ni Queen of Social Media Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Public Media. As we know kwamba siku ya juzi Harmonize aliweza kutoa kibao cha Wapo na mashairi ambayo yalikuwa mule ndani yalionekana kwa asilimia 90 kuweza kulenga maisha ya Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mtu aliyemsogeza hapa town, ni mtu ambaye amempa maisha mpaka sasa hivi mpaka yeye amediriki kusema bila Diamond basi yeye asingekuwepo hapo ambapo yupo. Siku hii hapa ya leo, siku ya mwaka mpya, Harmonize ilipofika saa 6 kamili tu alifanya ya kwake, kitu ambacho kimewa inspire wengi, kitu ambacho kimewapendeza wengi. Ameweza kumposti Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza tangu wameweza kuwa katika maelewano ambayo sio mazuri. Kama tunajua aliweza kuvunja mkataba ndani ya WCB akalipa milioni 500 na vitu vingine kama hivyo. Mambo yamekuwa yakiendelea. Sasa nyimbo ambayo ameitoa hata mtoto mdogo akiisikiliza, basi ambaye anajua maisha ya Diamond pamoja na Harmonize anaona kabisa yamemlenga Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumwandikia ujumbe mzito sana Diamond Platnumz na amemwambia kwamba anampenda sana. Ameandika vitu vizito na mimi nitaenda kunukuu kile kitu ambacho ameweza kukiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mara baada ya kuweza kumposti Diamond Platnumz ameandika hivi, mimi nitaenda kunukuu: "Speaking this from the bottom of my heart, I love you bro. As a new year 2021, thank you for changing my life. Peke uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is for every my brother. Everything I have done it is just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend on stay cool Konde Boy and all Konde Gang team, we love you. Happy new one Chibu Dangote, Diamond Platnumz big brother." Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuuandika Harmonize, na amemwomba Diamond Platnumz wakati anasoma ujumbe huu awe peke yake ili aone ni nini hasa anamaanisha, kwa kuwa akiona watu wengi basi wanaweza kumuongea maneno mengine ambayo yanaweza kasababisha aone labda ni unafiki na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize ameweza kufanya hayo. Ni love kubwa sana, ni kitu ambacho kwa kweli ni kizuri, ni kitu ambacho kinaonyesha kweli ameukumbuka mchango wa Diamond Platnumz katika maisha yake, japokuwa kwenye nyimbo watu wametafsiri kwamba amemsema Diamond kwamba le wazazi asimpe furaha mzazi mmoja, awape furaha tena upande wa mwanamke ampe furaha hata na baba yake, lakini pia mstari kama ule ambao unasema kwamba kidogo ambacho anabarikiwa Mungu amekupa, usitamani na kile cha mwenzako ambacho amepewa. Nikitoa nyimbo mashairi yanaonekana nimekuimba wewe. Mistari yote hiyo ipo katika ngoma mpya ya Harmonize Wapo, ikiwa ni official audio iliyotoka tarehe 30 saa 2:30 za usiku. Basi ujumbe huo kwa kweli umeweza kuwafurahisha pia baadhi ya watu maarufu, watu wakubwa akiwemo Ray C, lakini akiwa Ibra TZ ambaye ni msanii wa Harmonize, Shilole mwenyewe, lakini pia Mkude Simba Original, hapa namzungumzia Kitale, lakini pia umeweza pia kugusa watu wengi maarufu, watu wakubwa kina Baba Levo, watu kina Lava Lava, wameweza Jonijo, Wema Sepetu, Tanasha Donna, Watu kama hao wameweza kufurahia kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Bana Ray C yeye kama yeye amemwambia haya ndiyo maisha sasa, akaweka emoji za love, lakini Ibrahim ameweka tu emoji za love, akaweka emoji ya tembo. Shilole amemwambia safi, lakini Mkude Original ama Kitale amemwambia kutenda goya bwana mdogo, akamtagi Harmonize. Lakini watu wengine wote maarufu, Mohamed Hussein kutokea Simba Sport Club naye ameweza kushow love kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize. Baba Levo anasema safi sana, lakini Lava Lava naye amesema tu safi. Inatia hamasa kweli. Jonijo anakuambia kwamba massive, lakini Wema Sepetu amemwambia tu awe, akaweka love. Tena Shadona na yeye ameweka on fire fire. Watu ni wengi sana ambao wamefunguka. Tukiachana na watu maarufu, kuna mtu mwingine huyo hapa anasema kwamba oya, amkeni amkeni amkeni, kumekucha huku. Lakini huyo hapa anasema kwamba jamani, nyie mjomba Nchumali, mbona simuelewi? Lakini huyo hapa anasema kwamba shobo hizi kama anasema Diamond hawezi like wala kucomment like hapa, tuende sawa. Lakini huyo hapa anasema kwamba ukweli usiopingika, umeongea ukweli wako, dunia nzima inajua sasa, keep fighting Konde juu, bless you. Watu wenye kuelewa wameendelea kumuelewa, lakini huyo hapa anasema kwamba huu mwaka si mshushe kolabo, basi tuungane. Diamond Platnumz, tunakupenda buda, mwaka mpya huku chuki asaidie kidogo. Lakini huyo hapa anasema kwamba kiki iligoma yako itembee. Huyo hapa anasema kwamba kikubwa sana hii kaka. Huyo anasema nawapenda, lakini huyu anasema kwamba wakubwa tushamuelewa, wewe na Diamond Platnumz hamna ugomvi wowote, ila mpo kutengeneza pesa, sina shaka hili. Naomba Mungu aendelee kukumbuka fadhila japo unamchamba kidogo Harmonize. Lakini huyo hapa anasema kwamba wambea mliolala na screenshotia, ikifuatiwa na mtaipata kwangu, ikifutwa mtaipata kwangu. Anavuruga sana. Lakini great things I have ever seen in my life. Hizo ni jumbe. Huyo hapa anasema kwamba WCB for Life anasema kwamba Konde mbona unajirahisisha kama haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba Konde is a new year, let have peace. Lakini huyu hapa anasema kwamba kama anaamini Konde Boy ni mitano tena, embu like hapa twende sawa. Huyu anasema kwamba Tembo na Simba hawajawahi kuwa na ugomvi, tatizo ni mafisi wanaopiga kelele, if you know Tanzania. Huyu anasema kwamba ila we jamaa, haya bwana. Huyu anasema sometimes ni vizuri ku appreciate ulipotoka na msaada uliopewa in any way. Umefanya kitu kizuri bro, bless up Harmonize. Huyu hapa anasema kwamba nakupenda Harmonize, Mwenyezi Mungu akulinde daima na daima na usimamie kazi zako. Safi sana bro. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba da bro, umesema kweli, ni jambo jema. Tukumbuke wapi tumetoka, big up Hamo. Huyu hapa anasema ni upendo tu tuna bana. Huyu hapa anasema kwamba I'm very proud of you Harmonize. Huyu hapa anasema Karma Story anasema tuje kwenye wimbo. Huyu hapa anasema kwamba happy new year. Huyu hapa anasema kwamba nimejisikia furaha isiyokuwa na kawaida kuanzia leo, nimefungua moyo wangu juu yako, umenifurahisha sana sana, nilitamani sana kitu hiki kitokee, asante na utafanikiwa sana bro. Wadau wamefunguka sana, lakini ndio hivyo. Pia Harmonize itamsaidia kwa wale mashabiki ambao walijiengua wakatengeneza team Harmonize na team Diamond, basi kuna baadhi yao we hope so kwamba watarudi na kuwa kitu kimoja. Hii hapa ni Public Media, endelea kuifuatilia na siku hii hapa ya mwaka mpya bado tutaendelea kuletea zote story kali. Nilikusogezea mchongo mzima na tia nukta, Queen of Social Media. I'm out.